Kilomita 2 nikaanza kuhema, nikaingia kwa gari. Nikaanza kufikiria kwani mwili iko namna gani mtoto ya pastor. Kumbe gavana alikuwa anajaribu kukamilisha 10 bila break. Ataweza ama ataweza? Ataweza ama ataweza? Semeni gavana 10 bila break. Si amemaliza hiyo race? Na alianzia kule mpaka hapa ndani ya forest. Gavana Ottichilo akajaribu akajaribu kidogo, nikaona akanifuata tena kwa gari, pop, akapotea. Lakini alitakana awe na sisi hapa, lakini atakuwa na sisi kesho Kakamega. Ile jambo muhimu Kizito umeongea kule Amboseli National Park imepewa county government. Narok Forest ule imepatia county government. Hii Mheshimiwa Gavana, kuna chief guest wako kesho, Mheshimiwa William Samoei Ruto, muombe hii forest, we want participation ya county government ili tulinde interest za watu wetu hapa. Forester, hii maneno ya kutuambia ati watu wasikuje hapa Mukombera. Mimi najua maana ya Mukombera. Ukiwa na bibi mbili tatu utajua maana ya Mukombera. Lakini ukiwa na bibi moja huwezi jua maana ya Mukombera. Sasa hii ya forest hii, wewe achie hii watu wachukue hii Mukombera kwa hapa forest. Jambo lingine, hii miti ikianguka, kuni ikianguka. For a community to effectively participate in conservation of this forest, you must involve them direct. Lazima hawa raia hawa wapite hii gate waokote hii kuni imeanguka anguka hapa. Hii kuni imeanguka hapa, kwani hiyo kuni inasaidia nini? Wakote waende wafanyie kazi yao, si ndio hivyo? Hiyo ndio conservation ya forest. Nashukuru Governor Barasa, this is the second conference umeleta Kakamega. Ya kwanza ulete international conference on investment. Ma investment zikakuja kadhaa kadhaa Kakamega, mwenyewe utaelezea hawa watu wa Shinyalu. Leo hii umelete a regional conference on climate change. Zote umelete Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto afungue. That is a good collaboration plan between the county government and the national government. Si Mheshimiwa Fernandes Barasa anafanya na broad-based government. Serikali inahusisha watu wote, si ndio hivyo? Wale Raila alileta na wale Ruto aliweka, wote wanafanya kazi pamoja. Lakini nashangaa kaunti hii ya Kakamega, me have never seen this. Wale wamechukuliwa kama mawaziri, you are a minister in the national government. Wewe unaamuka asubuhi kila Saturday umetoka Nairobi na chopa, unakuja mapanga letu hapa Kakamega County. Mapanga letu hapa. Oh, mimi nimeangalia kwa hao watu wote, ule mwenye anaweza kuwa gavana wa hii county ni huyu mama. Unashangaa huyu mama at 72. Na wewe former minister at 75. Nyinyi generation iko hapa ni ya youth ama ni ya wazee? Hebu youth nione mko ngapi hapa? President kama rais wa Jamhuri ya Kenya alishinda kiti ya president akiwa 57 years. Wewe wa 75, wewe unataka kuzungukia tu hapa Kakamega. So uende upambane kule juu. And if you have been given opportunity to serve as a cabinet minister, please support the president under the national government. Stop undermining the county government under the leadership of FCPA Fernandes Barasa. Hii mapanga le Kakamega hatutakubali. Mimi mtoto wa pasta nimesema hii mapanga le hatutakubali Kakamega. Na akiendelea sana atakula kiboko. Nitaweka Biblia kando. Sawa sawa. Hakuna mchezo. Governor wants to develop a county. Wewe responsibility yako kama minister, coordinate national function on behalf of the president. You are not a prefect of FCPA Fernandes Barasa. I'm telling you, Wycliffe Ambetsa Oparanya, mimi kama mtoto wa pastor. Hauna kura za watu wa Kakamega kwa mfuko. Bwana cheza na sisi, unatuletea mtu wa 72 years old. Na sisi vijana taenda wapi? Mtu wa 72 years akaa miaka 10 amekaa 80 something. Na nyinyi mtaenda wapi? Si asonge mbele pia. Aende atafute urais. Aachane na Barasa. Tunaelewana hapo? And I want to tell Oparanya, mimi sikuogopi. I don't fear you. Hakuna kitu unaweza nifanya. Ikiwa mimi niliingia bunge nikiwa 30 years. Wewe uliingia bunge ukiwa 52 years. Nimecalculate vizuri sana. Sasa wewe kitu gani utaniambia? Sabotage, sabotage. Hii watu ya wazee hapa wako kadhaa. Mimi nataka kueleza. There is Responsibility. Governor is collaborating with President William Ruto. Barasa akiomba 10 yake bila break, anaombea Ruto 10 bila break. Na wewe ukija hapa, badala ya kuombea Governor Barasa 10 bila break, badala ya kuombea William Samoei Ruto 10 bila break, hata usemi jina ya Ruto. Wewe unasema tu oh, ni serikali ya Kakamega hii, dola mama huyu, dola mama. Na ukimzungusha kwa matanga. Are you helping William Ruto? Unamsaidia kweli? Hebu niambie an instance where Oparanya amesema Ruto two term. Niambie tu hapa Kakamega. Akifika tu Lugari kwa matanga, Elisi anyala, anyala, anyala sina anyala kwibula. Kwenda mbali na upumbavu yako hiyo. Anyala, anyala, anyala. Oparanya, please respect the president and respect governor wetu Fernandes Barasa. Usipoheshimu Rais William Ruto, umkampenie, ukija hapa sema two term for Barasa and two term for Mheshimiwa William Samoei Ruto. Usiposema hiyo vitu mbili, haki ya Mungu utakula kiboko na utatembea hii kaunti. Sawa sawa? Tumekubaliana hapo? Vijana mko tayari? Vijana mko tayari? Tutembee na nyinyi. Tuzungushe hii kaunti. Barasa arudi. Ruto two term. Karibu Mheshimiwa His Excellency Fernandes Barasa.